Usipende kukaa kwenye nyumba iliyojengwa kwa ustadi mkubwa wa kiufundi ukijua kwamba ile nyumba imeimarishwa basi tayari hapa inatosha, na huku ukijisahau ukijua kwamba hakuna kitu kitakachokupata. Hapana, kujengwa kwa nyumba na tatizo la kukupata ni vitu viwili tofauti. Hata kwenye maisha inategemea. Kuna muda unaweza ukaanza vibaya alafu ukamaliza vizuri, alafu kuna muda unaweza ukamaliza vizuri alafu ukaanza vibaya. Siku zote hata hiyo nyumba ambayo unaiona ilijengwa vizuri haikuanza kama ilivyo ulivyoikuta. Hapana, ila walivyoijenga walianza na tofali moja, hatimaye wakaweza kuijenga hadi ikafika hapo ilipo, ukaiona kwamba ndiyo nyumba pekee ambayo ni bora kuliko majumba mengine yote. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba sio kila maisha ambayo uko nayo kwenye maisha yako ni mazuri kuliko ya mwenzako, au kumwona mwenzako ana maisha mazuri kuliko wewe ukafikiri alianza nayo hivyo hivyo kama ulivyomkuta. Hapana, alianzia chini mpaka hatimaye akafika hapo alipo. Na kukumbusha kwamba sio kila mmoja unayemwona mbele yako amependeza, anaweza kawa amependeza mpaka rohoni. Kuna mwingine amependeza rohoni lakini katika mwili ni mchafu, au anaweza akawa ni mchafu katika mwili lakini rohoni ni mchafu pia vile vile. Kwa hiyo nakukumbusha kitu kwamba unapopiga hatua katika maisha yako, penda sana kumtanguliza Mungu, kwa maana wa binadamu tunaoishi nao kila siku wanabadilika. Ogopa sana binadamu ambaye anakujulia hali asubuhi, alafu inafika jioni anaenda kukununulia sumu ili ufe. Ogopa sana binadamu ambaye anakuambia nakupenda asubuhi, alafu inafika jioni anaenda kujenga kikao ili waweze kukuangamiza. Unajifunza nini pale ambapo unakutana na binadamu ambaye ulicheka naye asubuhi alafu jioni anakuombea mabaya? Chukua hiyo kama unanielewa. Mtu wa Mungu, na Mungu akubariki sana.